TZ na mimi ni Mwanaisha Lukale, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha nakuletea yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Kizinga Jeiara, shabiki kinakindaki wa Young Africans, shabiki ambaye amehama na timu yake kutoka katika uwanja wake wa Chamazi hadi katika uwanja wa KMC, na siku hii ya leo wametoka kufanya usafi. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanakwambia hawana lolote, wameenda kuroga.
Beki kisiki na man of the match, nikuongezea hiyo man of the match. Sisi tumekwenda kufanya usafi wa uwanja.
Kwani uwanja ulikuwa mchafu Kizinga, mmeenda kusafisha nini pale?
Sisi kwanza tumekwenda kuangalia mazingira. Tayari unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa mpangaji, umelipa chumba, kuna wakati lazima uende ukaangalie mazingira ya chumba. Kwa sisi baada ya kuwa tumelipa kutumia uwanja ule, kwa tumekwenda kuangalia mazingira. Mashabiki wapo ambao walikuwa hawajawahi kufika pale. Wote tumeungana asubuhi na msemaji wetu kwa ajili ya kwenda kuangalia mazingira yale na kuweka mambo sawa kidogo. Labda kuna vitu, wewe umesikia kuna mapaka yamekimbia pale, hujasikia? Mimi nakwambia siku zote ukimtegemea Mwenyezi Mungu utafanikiwa sana. Angalia tunafanya dua. Kabla ya yote Ally Kamwe alifanya dua kama dakika 5 hivi. Kamwomba Mwenyezi Mungu, akasujudu mara mbili mara tatu, kainuka akachukua maji yake, kamwaga mwaga, tukaanza kuona mapaka anakimbia. Mapaka hayo, mapaka anakimbia anapishana. Akasema yes, shughuli imekwisha. Ndio sasa paka yote unayemjua wewe wa kheri, ukimwagia maji hivi anakimbia. Sana kuwepo tu ana enjoy maisha, kiumbe wa Mungu. Sasa yale mapaka yao yale ndio maana wasikia hapo wameshaanza kupata, nakwambia vikao mpaka sasa hivi vinaendelea. Hapa kwenye makumbusho siku na tawi la wekundu wa makumbusho. Jana usiku walikuwa na vikao. Wanakwambia beki wanajiuliza, wanaanza kushauriana, hawa watu wametufuatia huku kuna nini? Sisi tuliwakimbia Chamazi. Mimi nakwambia muda wote naweza nikatoka tamko na wao akarudi kule Chamazi. Chamazi si ndo kwa shoga yake kule? Anarudi huko.
Mlipokimbia nyinyi.
Kule kule, kwa sababu yeye na mtoto wa Bakhresa wale ni ndugu. Ni ndugu wawili ambao sasa hivi wameamua kuungana na kushirikiana. Kwa sisi tunawaacha washirikiane. Sasa basi, wewe ndugu yangu huna nyumba kama mimi. Sasa huku tulikokuja sisi huku tumekuja kupanga nyumba uliopanga wewe. Ni wewe sasa ulinikimbia kule na hapa kimbia. Na hata akitukimbia tunamfuata huko huko. Taarifa nilizokuwa nazo anaweza karudi kule au akaenda kwa Meja Jenerali kule.
Sasa kule Jemedari Saidi amewakaribisha baada ya tamko nyinyi kuhamia pale uwanja wa KMC. Jemedali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ile taarifa yenu na kuandika kwamba msijibane katika uwanja wa KMC, Meja Jenerali Isamuhyo kule nafasi ipo nzuri, viwanja vina CCTV kamera, wanajeshi wanalinda saa 24.
Yule Jemedari Saidi ile ni familia ya Simba. Anawaambia Simba. Yaani pale anawaambia kwamba jamani, balaa lishaingia ndani. Kwa msipate tabu. Nyumba sio moja hiyo tu. Njooni huku nyumbani kwa jenerali.
Kwa nini isiwe Yanga ambaye yeye ndo amehama? Simba pale ni uwanja wake wa nyumbani muda tu.
Sisi hatuna undugu na jemedali. Moja kati ya watu ambao wanatupiga vita ni jemedali yumo. Kwa sio ndugu yetu yule sisi. Miongoni mwa watu ambao ni maadui wa Yanga na yeye jemedali yumo. Sababu huyu ndo anaweza akatengeneza kitu cha kutuchafua sisi. Akatutengenezea kadrama fulani hivi tuonekane sisi hatuna maana. Bwana, mbele ya jamii. Kwa hiyo yeye yule anawakaribisha ndugu zake kwa sababu anaujua moto wetu sisi, balaa letu sisi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi pale tumefika KMC hatuondoki.
Sasa Kizinga,
KMC wenyewe wamefurahi.
Kizinga mechi mbili tu mmepasuliwa, mmehama Chamazi.
Moja kati ya sababu ambazo zimefanya, labda nikusaidie beki. Moja kati ya sababu zimekuwa ni mbili. Moja ameizungumzia msemaji wetu kwamba ni pamoja na kumisi mai wetu. Tulimmiss kwa muda mrefu toka tarehe 19 hatujamuona. Sasa tumeona tumfuate kule alipo kutokana na majukumu aliyokuwa nayo ya kikazi yamembana. Kwa hiyo tumeona sisi tumfuate kule, tumkute kule. Safi.
Sasa na sababu nyingine, tukirudi katika swala la mambo ya burudani, nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote ukiwa na nyumba yako, hebu muheshimu mpangaji. Wakati fulani na mpangaji naye anatakiwa kuheshimiwa, apewe stahiki zake, apewe heshima yake. Sisi tumepanga katika uwanja wa Azam, tunatoa pesa nyingi sana, na moja kati ya timu ambazo, moja kati ya utajiri ambao ameupata Bakhresa ni kutokana na pesa za Yanga. Mmeona msimu huu amekwenda kununua vifaa vingi vya television, makamera kibao, vile vimetokana na pesa za Yanga vile. Si unanielewa? Pesa za Yanga nyingi ambazo tumetoa ndo zimefanya kununua vile vitu.
Ah, Kizinga.
Ndo nakwambia sasa, nakwambia mpaka tangu tumeanza kutumia ule uwanja kama uwanja wa nyumbani, tumetoa bilioni 8.6 mpaka sasa hivi kumpa Bakhresa.
Mngekuwa tayari mshajenga uwanja wenu tayari.
Sasa nakwambiaje? Huyo bwana anakwenda kufilisika. Atazikumbuka pesa za Yanga tulizokuwa tunampa yeye. Yesu jeuri. Si tumeondoka, tumeondoka, tumeondoka baada ya kuona balaa limezidi. Baba mwenye nyumba anagubu. Baba mwenye nyumba anagubu. We mimi mpangaji, nimepanga kwako. Funguo mimi naondoka na kwenda kazini. Wakati narudi unaniambia funguo iache hapo. Wakati narudi unaniambia subiri usiingie kwanza ndani. Kuna wageni wapo huku. Mimi nakaa nasubiri. Bado masaa mawili niingie mimi kazini ndo unaniruhusu niingie ndani. Sio kweli.
Kilichowakimbiza kikubwa mno Chamazi nini?
Ndio hicho, baba mwenye nyumba anagubu. Kwa nini nasema hivyo? Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mechi kwanza ya Azam. Nataka ili niwaambie Watanzania walijue. Mechi ya Azam sisi ndio wenyeji, si ndio? Na kabla kukuelezea hili na kutolea mfano mdogo wa KMC. KMC anacheza na Simba, mwenyeji alikuwa ni nani? Mwenyeji alikuwa ni Simba. Simba ndo alikuwa mwenyeji wa ule uwanja. Mgeni alikuwa ni KMC. Umeelewa? Lakini KMC aliondoka akaenda Bagamoyo kuweka kambi yake fupi kuelekea kwenye mchezo. Akamwachia Simba mamlaka ya uwanja. Kwa sababu uwanja unaweza ukaamua, kwa sababu ni wa kwako, unaweza ukaamua leo tufanye mazoezi saa 6 kuelekea kwenye mechi, tupashepashe misuli moto kidogo, ni wewe utakavyotaka. Lakini wale KMC waliwaachia Simba uwanja toka asubuhi wa kwenu mpaka jioni, mechi kiisha ondokeni. Safi. Sasa sisi Dar es Salaam Young Africans tumekwenda kucheza mechi na Azam. Sisi ndio wenyeji. Lakini kabla ya mechi tuko Zanzibar, Azam wameweka walinzi 45 kwenye uwanja ule, walinzi 45 wanalinda uwanja mwanzo mwisho. Taa za Azam zile mara nyingi usiku huwa zinazimwa, lakini siku tatu mfululizo taa zizimwe usiku.
So, walikuwa wanalinda uwanja uwe katika hali ya usalama zaidi.
Siku zingine ulikuwa ulindi kwa sababu gani? Kwa nini unalinda? Uwanja ni wetu sisi, si ndio? Sisi ndio itakiwa tulinde uwanja, labda maharamia wasiingie ndani. Wewe unalinda uwanja, wewe nani? Uwanja wako?
Walikuwa wanaogopa uwanja usichezewe.
Hapana, uchezewe nini? Sio wako, shauza wewe. Sio wa kwako Azam Bakhresa, mtoto wewe lambalamba.
Kwa hiyo Kizinga, ulitaka kwenda kufanya nini usiku wewe?
Mimi nataka nikwambie
Ulitaka kupeleka mizigo?
beki hakuna cha mizigo, nitaka nipeleke vifaa vyangu vya mazoezi. Wewe nikwambie
Kuna video zilitrend mchana kweupe.
zile za watu wa Azam. Na mimi nikwambie kitu kimoja. Nataka niwaambie Watanzania, popote hata wewe hapo ulipokaa kwenye vijiwe vya kahawa, vijiwe vya nini, popote ulipo Yanga ipo. Kwa nini nasema Yanga ipo? Na washukuru wale vijana wa Azam. Wale vijana wa Azam, sisi tulikuwa tunataka kupeleka mipira na vifaa vingine vya michezo mapema tu mida ya saa 6, wakatukatalia, hamruhusiwi kuingia humu ndani. Tumepewa maelekezo, mtaingia muda wa mabasi yanapokuja kuingia. Sisi uwanja wa kwetu sisi unatupangia na muda wa kuingia. Tukamwambia asante fresh. Kumbe wana mambo yao wakayafanya, wakazuia sisi tusiingie uwanja, mtukodishe uwanja. Mimi mpangaji nimelipa kodi na bado unipangie. Tukamwambia sawa fresh.
Wana Simba wanajiuliza, mkifungwa KMC mtakimbilia wapi?
Wao waache wajiulize, wao walivyokuwa wanafungwa Chamazi walikimbilia wapi? Kwa sababu walikimbilia KMC. Kwa hiyo waache, ndio umaskini tuliojaliwa huo, Simba na Yanga kwa kuhamahama viwanja. Waache hivyo hivyo, sio wasituulize na wao wajiulize. Wao tukishaanza kuwafurumusha pale watakimbilia wapi? Si wameshakaribishwa kwa Meja Jenerali. Kwa hiyo kilichofanya pale ni Azam, umefika ule muda bado masaa mawili ndio wanatupatia sisi funguo tuingie ndani, baada ya kuwa wao wameshafanya vitendo vyao vya kishirikina. Na hili tunawaomba sana TFF na bodi ya ligi walifanyie kazi. Tunahitaji hukumu ya Azam kufanya vitendo vya kishirikina, kumwagamwaga uchawi wao, dawadawa zao pale mbele, paka na kwenye vitu naona walikuwa wanavisafisha wanapakapaka. Nikuulize, mechi ya Simba na ya Yanga na Azam, hujamwona Chama alikuwa anasinzia sinzia hivi? Si ulimuona?
Dawa zile zimepulizwa kwenye viti. Mimi nakwambia mtu pekee ambaye hakusinzia ni Azizi, naye kwa sababu hajakaa kwenye kiti. Azizi tunamwonaga muda wote yuko sharp. Yuko sharp. Lakini yule pale angekaa kwenye kile kiti beki. Wote unaona mpaka Kibwana Shomari anasinzia anaelekea huko hata uwanjani angalii. Kwa hiyo wale walitufanyia vitendo vibaya mno. Tulisikitika.
Turudi hapo kwa Azizi, shemeji yenu Hamisa mnamuimba.
Wanaomwimba hawajielewi na hawajui mpira. Kwa sababu kwanza mimi nataka niwaambie kitu. Si hivi vitu mara nyingi hatutaki kuvizungumza sisi, wanatakiwa vizungumze wa Mbeya. Azizi ana mali yake, sio Mobeto. Si umeelewa? Ile Mobeto ni mali ya mtu mwingine. Azizi ile sio mali yake. Na licha ya hivyo, kwani Azizi yeye nani asio na kiburudisho? Eh? Acheni wivu.
Anakosa di penati.
Hapana. Kuwa na Azizi na ni kuwa na hata kama atakuwa na Mobeto.
Mobeto jasusi la Simba.
Wao mbona wajisemi? Hawana watu. Hawana vipenzi vyao huko. Wewe unamwangalia Azizi tu kwa sababu anacheza mpira. Alafu penati aliyokosa Azizi, kwani mara ngapi watu wanakosa penati?
Wanasema kashuka.
Kashuka wapi?
Kashuka kiwango.
Hakuna hata gari yoyote aliyoshuka yule. Yule yuko vizuri.
Kazi ya Mobeto inaonekana.
Mobeto amfanya nini beki bwana?
Ubaya ubwela.
Mtakeni radhi bwana, mtoto wa watu yule. Mobeto hajafanya kitu chochote.
Aendelee kuenjoy.
Aendelee kuenjoy kama nafasi kweli ni yake. Ila mimi ninavyojua Hamisa sio mtu wake. Umeelewa? Na kama basi atakuwa ni mtu wake, basi waendelee kuishi kwenye maisha walioyachagua. Lakini kila kiumbe kilichoko hai na chenye uzima na nguvu iliyopewa na Mungu, Bwana we, na hisia, kinastahili kupata burudani kama ile. Wewe unavyoona kwamba Azizi burudani iliyomharibu Hamisa, wewe umeharibiwa na nini? Wewe hapo ulipo umeharibiwa na nini? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wanaweza wakasema safu yetu ya ushambuliaji haifungi magoli. Ukiwauliza Kibu Denis ana goli ngapi? Hana hata moja. Si mshambuliaji yule? Ateba ana goli ngapi? Ana goli mbili. Yeye na Ibra Bacca nani ne? Yeye na Ateba na Ibra Bacca kuna tofauti? Eh?
Tofauti ipo. Dube hajafunga.
Sio Dube, mimi nasema.
Kwa nini asiwe Dube na Ibra Bacca?
Mimi nakwambia ndio wewe wajue kwamba huu ni mpira. Kwamba Ateba ana goli mbili na Ibra Bacca ana goli mbili.
Dube amefeli ndani ya Yanga.
Hajafeli.
Yupo likizo.
Mali ile ni mali sio ameshika. Dube. Aya. Tena kashapigwa dua pale. Unajua tumemuosha, kumbe tulichogundua wale watoto wa Bakhresa unajua walikuwa wanamtaka yule mtoto.
Mmemuosha.
Wanampa kila kitu lakini hataki Dube. Lakini baada ya kuona anakwenda upande mwingine wakaanza kumtengenezea vitu visofa. Kwa hiyo Dube tayari ameshakwiva, amekoga vizuri, toa nuksi zote za Bakhresa, yale maji ya ukwaju.